Kwanza namshukuru Batilda Burian kwa umoja ambao ameufanya, amekuja kututembelea na amekuja kuona mshikamano wetu, amekuja kuona wanafunzi wetu jinsi walivyo. Tunamshukuru sana kwa niaba hiyo na yeye. Yaani tulilomba sana kwa niaba yenu ya kuweza kututembelea nise kuona mazingira gise na mazingira ga shule isomo ya shikela. Tulenomba sana.
Karibu Tabora, karibu Toronto.
Utekelezaji wa miradi ya maendeleo hususani ujenzi wa shule, barabara, vituo vya afya pamoja na miundombinu mingine hauchagui chama, kabila wala lugha ya Mtanzania popote pale alipo ndani ya nchi hii. Hili linathibitishwa na wananchi hawa ambao kwa vinywa vyao na kwa lugha inayowaunganisha katika kata na vijiji wanavyoishi, wanaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea madarasa pamoja na vituo vya afya kutokana na fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 pamoja na fedha za tozo ya miamala ya simu.
Tulilomba sana urais wise Samia ukutetera nsada kuzenga madarasa 10 ga shule ya Iyogelo, na tulinumba akule ahangame, na tulinumba hangi tulilombela atenhere n'ubalimu aba serikali ndio upungufu wise ubo tutali tinabo walimu aba serikali bakufundisha.
Nampongeza Mama Samia shule wotu jawisa yabiza gitege sibitali narumba sana. Jina langu na ninaitwa Mija Ibomo.
Naleshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutuelekeza huduma ya shule ya abana bise woyile kuko, yani baliosoma madarasa safi, madawati, huduma bora kwa, yani nashukuru kwa niaba yote ya wanakijiji cha Iyogelo. Sasa hivi huduma ambayo tunahitaji Samia tuboreshe, tunahangaika umeme, barabara, yani toleko sasa ni huduma, yani bidhaa mabarabara balio manuko ya na no umeme amano twegeregeja na sibitali tulelomba akina mama tole ukoya sana, yani sibitali ise mpaka tushike kule ilolo twegeregeje biza nise bora ku akina mama tulelombe niaba ise niyo tulenomba sana kutuboresheje ku bana bise ababizire soma bila usumbufu bose bose, yani abizire kumala shule hana haha kwengera mkwanja mpaka msaba tulelomba sana kwanja balokoyaga mpaka bashikiyogera uko n'abamale shule isafari yakure hatua nyingi mpaka abanigene baroshikaga banogaga batubaga ile hatulelomba sana Samia Suluhu endelee kutuboresheje, yani umoja uno endelee kutudima mkono chini kiko Abatanzania tulelomba sana ku nshikamano kuno yoyo na endelee kutudima mkono chini kiko kitomwale alibegeje haha.
Tukiwa njiani kuelekea kijiji cha Mpanda Mlowoka, wilaya ya Kaliua, ghafla msafara wa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Burian unasimamishwa na wananchi hawa wa kikundi cha Maligita ambao kupitia ujenzi wa madarasa haya wilayani Kaliua wamepata ajira ya kuponda kokoto na kujipatia kipato, jambo linaloikuna mioyo yao na kutaka kueleza furaha yao kwa mkuu wa mkoa wa Tabora kwa fursa hii walioipata. Na kisha mkuu wa mkoa kwa mapenzi aliyonayo kwa wananchi wake akalazimika kusalimiana nao.
Ujenzi huu ambao umeanza, ambao tumemaliza, tumekamilisha kwa madarasa 15,000 Tanzania nzima. Na sisi Tabora mkoa wetu tumejenga madarasa 585 ya sekondari na madarasa 266 ya shule katika shule shikizi. Imesababisha mahitaji makubwa ya vifaa vya ujenzi. Na mahitaji haya hayataisha. Tuna msururu wa ujenzi unaoendelea. Hivi sasa hivi ameshapata tena fedha kutoka Benki ya Dunia. Na watu wana hofu, oh, mikopo mikopo. Mheshimiwa Rais wetu haendi kuchukua tu mikopo kama mikopo, anaangalia mikopo ambayo haina riba. Umeona? Unakopa 25,000, baada ya miaka 20 unaomba urudishe hiyo 25. Ni mbaya? Sasa hiyo ndio itasaidia kujenga shule zetu za msingi. Tuna madarasa sasa hivi, kuna shule zimejengwa zamani miaka ya 70, sasa hivi ukiona zinataka kuanguka. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amesema tutaenda kuongeza nguvu sasa shule za msingi zifananie na shule za sekondari. Rais Samia oye!
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawakumbusha wananchi hawa kutumia vyema mvua inayoendelea kunyesha kwa sasa kupanda mazao mbalimbali ikiwemo alizeti.
Kwa hivyo mimi nipongeze kazi mnaifanya, lakini tuzidi kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan azidi kuleta miradi mingi zaidi, azidi kupata fedha nyingi zaidi, Tanzania ikaenda ikasonga mbele. Mmeona jamani?
Lakini pamoja na hii shughuli mnaifanya, msiache shughuli ya kilimo. Si mnalima pia? Muendelee kulima. Tuna alizeti, halmashauri pale wana mbegu za alizeti, kilo 2 ni shilingi 7,000. Kwa hivyo ukipanda eka 2 una magunia 30 ya kilo 60 ya alizeti. Na sasa hivi za Tanzania tumesema hatutaleta mafuta kutoka nje, tutatumia alizeti yetu, tutachakata mafuta yetu wenyewe hapa. Kwa hivyo ni fursa kubwa. Tunayo michikichi, tuendelee kuotesha michikichi.
Na mwisho, mwenyekiti wa kikundi hiki Ramadhani Kijo, kwa niaba ya wanakikundi wenzake, akawa na haya ya kusema.
Manufaa hapa Mlimani, kwanza tunamshukuru Rais wetu Samia Hassan Suluhu, tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunakushukuru mkuu wa wilaya kufika hapa. Maana mkuu wa wilaya alipofika hapa akatuambia, jamani, hizi kokoto ni ndogo. Na kweli kwa kokoto tulizokuwa nazo tukasema labda tunadanganya. Maana kokoto ni nyingi, alafu tunakuja kuambiwa kokoto ni ndogo. Lakini kutokana na oda ilivyoanza, na kweli kokoto zikawa ni ndogo. Watu jinsi alivyosema, jamani hamlali hapa, na kweli hatukulala. Tukawa tunakesha ili kwa ajili ya mtu kila huyu apate maslahi. Na maslahi tunashukuru zaidi, kila huyu alinufaika na alifaidika kwa kile kilichokuwa kimepatikana. Tunamshukuru sana Samia Hassan Suluhu, tunamshukuru, tunakushukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunawashukuru wakurugenzi kwa kupeleka mradi wetu wote vizuri. Na majengo yote kila mnapopita yanapendeza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.